Mimi
Simba wavunje bodi yote na mwekezaji.
Mimi Hapana, mimi nilikwambia Simba wanatakiwa kuiga Yanga kwenye muundo wa uongozi. Yanga haina watu wengi, yaani vikao vyao hawawi watu wengi kama tumewashuhudia Simba juzi. Simba
Sasa Mpekeo, Mpekeo, ili mradi kuiga kile cheo cha rais wa heshima kife.
Wewe umeshuhudia kwenye picha tu.
So mbaya, yani Mo Dewji,
Yani kife abakie kuwa mwekezaji, alafu sasa kwenye kikao kikuu cha Simba Sports Club achaguliwe rais ambaye atakuwa anasimamia wanachama kama alivyo Engineer Hersi, rais ambaye na yeye atakuwa yupo kwenye chain sawa sawa na ya Mohamed Dewji. Mfano mwepesi, labda leo hii tunachukulia mfano Barbara aje kuwa rais wa Simba Sports Club, ni mtu ambaye alikuwa kwenye kabineti ya Mo Dewji, atasimamia upande wa wanachama na ataisimamia Simba kwa weledi. Kwa hiyo kutakuwa hakuna X baina ya huyu rais wa timu pamoja na mwekezaji wa timu. Sasa kinachokwamisha sasa hivi Mpekeo, Murtaza Mangungu anaamini ya kwake, Mohamed Dewji anaamini ya kwake. Hii X iliyokuwa katikati ndio inaleta mgongano huu sasa hivi.
Ndo maana mimi nimekwambiaje, Simba yani kwa hali walionayo wakati huu, ili kuwe na amani, ili lawama sasa ziwe za wote, yani asilaumiwe mtu anayetoka kwa mashabiki. Kinachotakiwa yule mwenyekiti anayetoka upande huu awe mtu wa tajiri. Kwa sababu mimi naamini anguko pia la Simba lilochangia tangu Mo Dewji amekuwa mbali na timu. Umeona?
Yes.
Maanake alivyokuwa mbali na timu, hawi karibu na wachezaji, hawamuoni mara kwa mara, imechangia pia hata fighting spirit ya wachezaji inashuka.
Yeah.
Leo hii tuliona Leicester City kipindi kile, yule tajiri wao yule.
Tajiri wao.
Alikuwa kila weekend wakicheza nyumbani.
Mechi 38 zote.
Yes. Yupo anaongea na wachezaji, anaongea na wachezaji. Alipoondoka yeye, yule mtoto wake aliyomwachia hakupita njia aliyopita yeye.
Hata rais wa PSG Nasser Ben Khalifa michezo yote ya Champions League na mpaka hii ya FIFA Club World
Yes. Yes. Yupo.
Na
Cup yupo uwanjani.
Umeona, yupo.
mpaka wanabeba ndoa yupo uwanjani.
Ndio.
Yeah.
Sasa Simba inahitaji kiongozi mkuu mwenye nguvu hiyo. Kama Mo ana mambo mengi, apatikane mtu mwingine ambaye atakuwa karibu na timu. Umeona?
Tunampata wapi?
Kwa sababu kipindi kile hata kama alikuwa na mambo mengi, alikuwa Babla. Babla ni mtu wake wa karibu ambaye anajua na alikuwa anapenda kujifunza.
Yes.
Senzo kipindi hicho. Umeona kipindi hicho hapo kina marehemu Hans Poppe walikuwa karibu na timu.
Yes.
Safari hii Simba inaweza kaenda kucheza mkoani huko. Wanaenda kawaida kawaida sana. Kuna watu waoni. Alafu wana nafasi za juu pale Simba.